Asma Mohamed Khalfani. Naitwa Asma Mohamed Khalfani, ni mkazi wa Mbagala Sakuilulu. Mume wangu amepotea tangu tarehe 9 mwezi wa 4 saa 1:30 usiku. Mume wangu ameniachia watoto 4. Sina kazi ya aina yoyote, ni mfanya biashara tu mdogo mdogo, ambazo biashara zenyewe mnazijua, changamoto ninazozipitia. Mwanangu yupo darasa la 7, kila siku ni mitihani. Mimi hela hiyo nitaitoa wapi? Na mwalimu ukimwambia haelewi, anakwambia kila siku anataka hela. Mwanangu mwingine upo form 1, mwingine upo darasa la 3, mwingine upo nursery. Mimi nansomeshaje? Sina msaada wote kutoka kwa shemegi zangu. Mwisho wa mwisho wameniambia mimi kama nichukue nini watoto niende nao Pemba. Mimi sina msaada wote, naombeni mliosimama wote, mnaomba mnisaidie. Viongozi wote, tunapata shida sisi sana wanawake, tunaachiwa watoto alafu hakuna msaada wa aina yoyote. Kwa hiyo tunaombeni mtusaidie jamani, ziki tunazozipata tunazijua sie wenyewe na watoto. Watoto hawa mnasema taifa la kesho, lakini hivi taifa hili litakuwa vipi kama baba zao wameshachukuliwa? Hii dhuluma inayofanyika, anadhulumiwa mtoto mdogo ambaye hana hatia, anaishishije na tunaishishije? Na mimi mwenyewe naishishije? Au mnataka sisi wanaume wote ndo wanachukuliwa, sisi wanawake tunabakia mitaani, ndo tutaoana sie kwa sie au vipi? Kwa hiyo naombeni mnisaidie kama nilosimama hapa na watoto wangu kuwaokoa watoto wangu. Asanteni sana.
Mumeo wewe aliondokaje nyumbani yani? Hebu tuambie ilivyokuwa.
Mume wangu anaitwa Yusuf Dudu Mdoe.
Aliondokaje nyumbani?
Alikuja kuchukuliwa mida ya saa 1:30.
Alikuwaga anasema anaenda wapi? Anachukuliwa na nani?
Mimi nilikuwa ndani, mwanangu walikuwepo uani tu hapa, wamegonga, baba yenu yupo. Mume wangu kavaa singlendi, kavaa shati, alikuwa na singlendi, kavaa shati akatoka nje, ndo hatujaonana tena mpaka leo hii. Na wala simjuli, nimefuatilia polisi lakini sijapata chochote, sijapata taarifa yoyote niliyoipata.
Ana historia kuwa pengine na ugomvi na watu fanya shakwambia labda na watu.
Hana, yani hana hata kidogo.
Habari ya mjini ni chekecha mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kuenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha mkwanja ni mwendo wa vibunda.